Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
May you stand in feet.
Kamata bahasha yako.
Then hold on your envelope.
Taleta bahasha zote hapa kwanza, alafu nitaomba kwa pamoja.
You bring forth your envelopes and then I pray in general.
Naomba kila mmoja mwenye bahasha ya shukrani kama tulivyotangaza njoo nayo.
For anyone who had an envelope of thanksgiving,
Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10
Leta madhabahuni kama neno lilivyosema.
please bring it forth as what the
uliowaponya ukoma,
Wakati wanaleta,
pastor said.
kwako nimerudi, ila
naomba, Biblia imesema,
The Bible says,
wengine sijui, ila nimekuja kusema asante.
neno la Mungu limesema itasikiwa tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo naomba wakati wanaleta sadaka zao za shukrani, basi praise tuwasindikize kwa sauti za shangwe, sio sauti za furaha, kisha
Natafuta
can we escort them
baadaye
namna nzuri ya
by praise?
nitabariki wote pamoja.
kukushukuru ninakosa.
Can we escort these people in praise
Natafuta
Haleluya.
while they bring back their envelopes?
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila nina neno asante.
Mungu akubariki. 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 Mungu akubariki.
Ulionitendea ni mengi, siwezi, ila nina neno moja, asante. Shukurani, shukurani zimebeba kwenye neno moja, kwenye neno moja, asante. Shukurani zimebeba kwenye neno moja, kwenye neno moja, asante. Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila nina neno moja, asante.
Hi.
Ulionitendea ni mengi, ila nina neno moja, asante. Shukurani, zimebeba kwenye neno moja, kwenye neno moja, asante. Natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa. Natafuta namna nzuri ya kukushukuru ninakosa. Asante e Bwana, shukurani.
Haleluya.
Amen.
Asanteni praise.
Thank you, praise.
Naomba tusimame wote.
Can we all please stand up?
Naomba tusimame wote.
Can we all stand in our 2 feet?
Tasoma neno moja halafu nitaomba.
I'll read one scripture and then I'll pray for you.
Yeremia 30
Jeremiah chapter 30,
mstari wa 19.
verse 19.
Neno la Mungu linasema,
The word of God says,
tena kwao itasikiwa shukurani
and to them will be heard the praise,
na sauti yao wachangamkao,
and them the voice that are in praising.
nami nitawazidisha,
And I will add to them,
wala hawatakuwa wachache.
and they shall not be few.
Tena nitawatukuza,
I will also glorify them,
wala hawatakuwa wanyonge.
and they shall not be small.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, umesema ikasikiwa shukurani, sauti za shukurani,
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Father, let the voices of voice be heard.
kwao wanaotoa sadaka za shukrani.
Whoever is giving the offering of praise.
Lakini Baba umeahidi kuwazidisha.
Father, you have promised to increase.
Naomba Baba neno hili likatimie maishani mwao.
Let the word be manifested in their lives.
Kila mmoja aliyetoa shukrani, aliyeleta sadaka ya shukrani katika chombo hiki, Baba ukamzidishe.
Whoever gave the thanksgiving, whoever gave the offering, Father, may you increase them.
Umesema hawatakuwa wachache.
You say they will never be few.
Baba ukawazidishe katika mapato yao, ukawazidishe katika uzao wao, ukawazidishe katika huduma Baba, ukawazidishe katika imani, ukawazidishe na katika kila jambo analolifanya ukawazidishe, kwa sababu hesabu zako Baba siku zote sio za kuongeza.
Father, may you increase them in whatever they're working on, into their birth giving, into their ministries, into their faith, and in whatever they are doing, may you increase them. So whatever they're doing every day is not increasing.
Baba, siku zako hesabu zote ni za kuzidisha, na ndio maana umesema hawatakuwa wachache.
Always their math is additional. And you say they'll never go few.
Baba, ukawainue kiuchumi, Baba ukawainue kihuduma, na Mungu kawaimarishe, kwa sababu umesema hawatakuwa wanyonge.
Father, may you raise them financially. May you raise them in the ministry. And God, may you make them steadfast. Because you have said they'll never be small.
Baba, kaondoe unyonge katika maisha yao, unyonge katika miili yao, unyonge katika kuonewa, katika mahali wanapoishi.
Take out the weakness out of them. Take out the downfall out there. Out on their people. To the place they live.
Baba, wasiwe wanyonge mahali wanapofanya kazi.
May they never be small. The place that they work, may they never be small.
Baba, wasiwe wanyonge, bali wakawe ni wenye nguvu.
May they be powerful.
Kila kazi wanaoifanya wasifanye kwa unyonge, wakafanye wakiwa na nguvu, kwa sababu Baba unaenda kuwapa nguvu.
Whatever they're working on, may they not lower minus. May they do it in power. Because you're going to give them power.
Wape nguvu ndani ya miili yao, wape nguvu ya kuhudumu, wape nguvu ya kuhubiri, wape nguvu ya kufanya kazi mbalimbali.
Give the power in their bodies. Power in their ministry. Power in their preaching. Power in whatever they're doing.
Kila kazi iliyoko mbele yao, wao wakaonekane wenye nguvu, wasionekane wanyonge.
Whatever job in front of them. Father, may you manifest. May they never be small.
Miili yao ambayo leo ni dhaifu, Baba ukatie nguvu, ukawaponye kupitia sadaka zao za shukrani.
With their small bodies. Father, may you increase their powers. May you heal them. And just hear the bless and the offering.
Baba, ukawainue tena, ukawafanya imara katika kila mambo wanayoyafanya.
May you raise them again. May you make them strong in whatever they're doing.
Mungu kawaimarishe.
Father, may you make them steadfast.
Asante Baba kwa sababu unaenda kutenda.
Thank you, Lord, because you're going to do it.
Mungu wangu kafanya jambo jipya ndani ya maisha yao.
Thank you, you're going to do something new in their lives.
Hakutakuwa na kilio tena, vilio vitasikika maishani kwao.
Nothing will ever be small. And their voice will never be voiced.
Katika maisha yao kukajazwe furaha, katika familia zao kukajazwe furaha, kwa sababu Baba umefurahisha moyo wako, kwa sababu Baba umegusa moyo wako kupitia sadaka zao Baba, sadaka yao ya shukrani.
And their voices will always be heard. In their families, let there be joy. Because God, you are helping their hearts. You have touched their hearts through their offering. With their offering.
Baba ukawakumbuke, na Mungu katimize neno hili katika jina la Yesu.
Father, may you remember them. May you remember them. In the name of Jesus.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
May you, Jesus,
Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi mengi.
for Jesus Christ.